Dakika chache sana kuanzia sasa, ambako tutakwenda kumpokea mtu wa Mungu kwa namna na staili isiyokuwa ya kawaida.
Yes. Amen.
Wapi vigelegele na shangwe?
Wako wapi watu wanaopigia Yesu makofi na vigelegele? Wako wapi watu wanaopiga nduru kwa Yesu?
Let's give God a shout of praise.
Na alipoingia Yerusalemu,
And when he came to Jerusalem,
walitandika kanga zao.
And they poured down
So that he can step on.
Na waliweka kitambaa chekundu
Women gave him an apron.
na waliinua matawi ya mitende.
They took leaves.
Tandika na huku. Wako wapi watu wanaoshangilia?
Let's give God a shout of praise.
Inua mikono juu namna hii.
Sika yozanga na yembeli yo papa nanga okumama.
We. Inua mikono juu.
Est-ce que tu sais
Wako wapi watu wanaofunga kitambaa? Funga matawi juu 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 juu.
Mabo, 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 mabo.
Tandika vizuri, tandika vizuri.
Amen. Yesu.
Hey!
Yesu libanga nanga kumisama, yo nde elonga nanga papa e. Libanga na lokota na liziba Yesu
Wako wapi watu wanaocheza kwa Yesu?
nabwakaki yango na kondima Goliata kwe yo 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 yo. J'ai une bonne nouvelle pour toi. Tes ennemis ne résisteront
Watoto wa Gathering of Eagles.
Korate te.
Hey!
Yesu libanga nanga Sabaote, tango ekoki bayeba yo nde Nzambe.
Thank you, thank you. Now, when Jesus entered to Jerusalem,
Yesu alipoingia Yerusalemu,
they just laid their feet down.
wakaweka vitambaa, wakaweka kanga.
And when the prophet passed on them,
Na nabii alipopita juu ya zile kanga, kama mimi ninavyopita juu ya hizi nguo,
as right now I'm passing on them, and the angel of God from Nigeria will pass on them.
na malaika wa Mungu kutoka Nigeria alipita.
No barrenness in your family again. Hakuna utasa katika familia yako tena.
There's no barrenness in your family again.
Ukiheshimu mafuta,
When you honor the anointing, the anointing will honor you.
mafuta yanakuheshimisha. Na mafuta usiyoyaheshimu hayawezi kuheshimu maisha yako.
And the anointing that you does not honor cannot honor you.
Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii.
Whosoever receive a prophet because he's a prophet,
Sio anayempokea nabii kwa kuwa ni Azetu.
not because he's a man of God, but whosoever receive a prophet, he will receive a prophetic reward.
Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya kinabii. Baba, naomba wanangu wapokee thawabu ya kinabii.
Let my sons and daughters receive a prophetic reward.
Now, without wasting our time, tunapoendelea kushangilia, nitaruhusu wanangu, my sons and daughters, those who are in the committee, they will come on behalf of all the church, and you also you can join them as they are going to touch the feet of prophets.
Pasipo kupoteza muda, as we continue giving a shout, I welcome my daughters, sons and daughters, wale ambao wapo kwenye kamati ya maandalizi watakuja kwa niaba ya kanisa lote, na wewe pia utajiunga nao kama anavyokwenda kugusa miguu ya nabii.
The anointing of the prophet will never be taken anyhow.
Najua kitu kimoja kuhusu nabii, haitachukuliwa tu namna yoyote ile, hatuendagi tu namna yoyote,
Will never walk anyhow. It walks through the what is out of your pocket.
tunaendaga sawa sana kile ambacho kinatoka kwenye mfuko.
So what you give is what determines how the anointing will work upon you.
Kwa hiyo unachotoa ndicho kitakachoamua upako utakavyokutendea.
Now the angel of the God, we just love you.
Malaika wa Mungu, tunakupenda mno.
And I just want you to know that we really appreciate the assignment God has given you for many years.
Nataka ujue tunaheshimu jukumu ambalo Mungu amekupa kwa miaka mingi.
You came here for the last time
Ulikuja hapa kwa mara ile ya mwisho
and you did take us to next level.
na ulitupeleka viwango vingine.
I know the humbleness you have in your heart.
Najua unyenyekevu ulionao moyoni mwako.
You are the man of humility.
Wewe ni mtu wa unyenyekevu.
And you know that your brother, I love you.
Mimi kama ndugu yako nakupenda.
As right now, I myself and my sons and daughters, we just want to tell you that we love you and we really appreciate the anointing of God upon you.
Sasa hivi mimi na wanangu wa kike kwa kiume tunataka tukwambie tunakupenda na tunashukuru upako wa Mungu ulio juu yako.
Whatever God sent you to do,
Chochote ambacho Mungu amekutuma ufanye.
as we are today is where we are beginning our conference.
Kama vile leo ndo tunaanza kongamano.
Hizi siku zingine zote alikuwa anatusalimia.
Aha.
Okay, leo ndo tunaanza kongamano. Now without wasting our time, we have recognized the grace of God upon your life.
Pasipo kupoteza muda, tunatambua neema ya Mungu maishani mwako na tumekupokea kama nabii.
And we have received you as the prophet. And since whosoever receiving the prophet will get the Prophetic reward.
Na kwa sababu tokea anayempokea nabii Atapata thawabu ya kinabii.
I just want my people to be rewarded.
Nataka watu wangu wapate thawabu.
Last and not the least,
Na cha mwisho na sio cha mwisho kabisa,
whatever the prophet telling you to do,
chochote nabii anachokwambia ufanye,
that is your season.
hayo ndio majira yako.
Geukia jirani yako mwambie chochote nabii anachokuambia kufanya,
Tell your neighbor, whatever the prophets tell you to do,
hayo ndiyo majira yako.
that is your season.
Mariamu akamwambia chochote anachoambia fanyeni.
And the angel say, whatever is telling you to do.
Unaona, I will allow my sons and daughters
And now, nitawaruhusu wanangu wa kike wa kiume watakuja kukamata mafuta.
as they are coming to touch the anointing, and if you are there, you can join them.
Na wewe pia ukiwa huko unaweza ukaungamana nao.
And immediately once they have done, I will hand over microphone to the angel of the Lord.
Na baada ya kumaliza hivyo tu, takabidhi kipaza sauti kwa malaika wa Mungu.
And now get prepared to be prophesied.
Jiandae kutabiriwa.
Get prepared to be healed.
Jiandae kuponywa.
Get prepared to be delivered.
Jiandae kufunguliwa.
Now bring them. Wako wapi watu wanaocheza?
Let's dance before the Lord.
Come, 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 come.
Njoeni, njoeni, njoeni tafadhali.
You might be at home, you can just be connected through the phone.
Unaweza kukaa huko nyumbani, unaweza kujiunganisha kupitia simu, kupitia.
Now thank you.
Asante.
Let us stand on our feet.
Bado tukiwa tumesimama kwa miguu yetu.
Thank you, Trumpet.
Asanteni matarumbeta.
Thank you very much. My brother, Angelic Ambassador, Prophet Moses Azetu, all the way from Nigeria.
Ndugu yangu, malaika wa Mungu, Balozi Nabii Moses Azetu kutoka mbali kote Nigeria,
He has come here with a special message.
amekuja hapa na ujumbe maalum,
And today is when now we are starting our official, and we have opened our official conference.
na leo ndio tunaanza rasmi na ndio tumefungua rasmi kongamano letu.
Where from now up to Sunday, none of the curse will remain upon your life.
Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka Jumapili hakuna laana itakayobaki maishani mwako.
And let me leave the ground for prophet.
Wacha nimwachie nabii atiririke.
The Holy Spirit who is in you and the angel of the Holy Spirit on the altar may use you to minister to my people.
Roho Mtakatifu aliye ndani yako na malaika ambaye yuko kwenye madhabahu hii akutumie kuhudumia watu wangu.
I know you are passionate daily for my people.
Najua mzigo wako kwa ajili ya watu wangu.
And even yesterday you told me I won't appear because I'm in prayer.
Na jana ukaniambia sitatokea kwa sababu nitakuwa kwenye maombi.
While I was in the service, you sent message. You told me, tell your sons and daughters that I love them and I'm praying for them.
Na ukanitumia message ukaniambia waambie watoto na wapenda na nawaombea.
Right now, we have poured our love to you.
Sasa hivi tumekuonyesha upendo wetu wote.
You also pour your love to us.
Naomba pia utumwagie upendo wako wote.
May we put our hands together.
Hebu tupige makofi yetu kwa pamoja.
Come on, go ahead, celebrate Jesus.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
You should shout, you should jump, you should clap.
Piga kelele, luka luka, shangilia.
You should shout, you should jump, you should clap.
Piga kelele, piga makofi.
To the King of Kings and the Lord of Lords.
Luka kwa ajili ya mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
To the Ancient of Days.
Yeye ambaye ni mzee wa siku.
To the Rock of Ages.
Yeye ambaye ni mwamba wa milele.
The one that is.
Yeye ambaye yupo.
The one that is to come.
Yeye ambaye anakuja.
Come on, celebrate him.
Pigie Bwana Yesu makofi ya sifa.
Celebrate him.
Ongeza makofi tafadhali.
Thank you, my Father,
Asante baba yangu. Shukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu na ndugu yangu
for this great honor
kwa heshima hii kuu mno
that God has used you to give to me.
ambayo Mungu amekutumia unitendee.
I want to say thank you, sir.
Napenda kusema asante sana mheshimiwa.
Life is all about seed, time, and harvest.
Maisha mara zote ni matokeo ya unachopanda na utakachovuna.
Whatever a man sows, he will reap.
Chochote ambacho mwanadamu anapanda,
You have sowed the seed of honor in my life.
kwa kweli umepanda mbegu kubwa ya heshima kwangu.
I sent you text the other day. I said the honor given to me from the airport to the church to the hotel on Tuesday, it made me speechless.
Nilikutumia ujumbe nikasema heshima mlionionyesha kutokea airport mpaka leo hii inanifanya niishiwe maneno.
It's not because
Si kwa sababu
I've not received that kind of honor before.
ati sijawahi kupokea heshima kama hiyo hapo kabla,
This one is a friend.
lakini huyu ni rafiki.
And for a friend to honor a friend,
Na rafiki kumheshimu rafiki mwenzake
it means there's something he's looking for.
inamaanisha kuna kitu anakitarajia.
Thank you so much, sir.
Asante sana.
The God of my fathers
Mungu wa baba zangu katika imani na Mungu wa wakufunzi wangu atakupa haja ya moyo wako.
and the God of my mentors will give to you your heart desire. Thank you for laboring for the Lord.
Asante kwa kutoa jasho kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Thank you for laboring for the Lord.
Asante kwa ajili ya kujituma kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Please, let's celebrate my brother one more time.
Hebu tupige makofi kwa ajili ya ndugu yangu.
Can you do that better? Is that the best you can do?
Hivi kweli ndo nampigia baba wa nyumba ya ibada makofi?
Thank you one more time.
Asante kwa mara nyingine tena.
And I want to celebrate all the leaders,
Naomba niwasherehekee viongozi wote wa mahali hapa,
all the associate pastors.
wachungaji wote wasaidizi katika idara zao.
God bless you.
Mungu awabariki.
I love you.
Nawapenda.
You are wonderful people.
Ninyi ni watu wazuri mno.
And may the Lord that have planted you around God's servant,
Na Mungu aliyewapanda karibu na mtumishi wake, huyo Mungu awatunze na endelee kuwapigisha hatua mbele zaidi, kutoka utukufu hata utukufu, mkatiwe nguvu hata nguvu, mkaongezewe uweza na hata uweza, katika jina la Yesu Kristo.
may that same God keep you. May he continue to move you from glory to glory, from strength to strength, from ability to ability. In the name of Jesus Christ. Celebrate Jesus one more time.
Pigie Bwana Yesu makofi kwa mara nyingine tena.